Global Youth Day 2026.
Global Youth Day, journée mondiale de la jeunesse adventiste.
Wapendwa vijana, katika siku kuu ya vijana wa Sabato ulimwenguni ambayo ni Global Youth Day ya mwaka hii 2026, tunakumbushwa kwamba sisi, ikiwemo wewe pamoja na mimi, sisi ni mikono na miguu ya Yesu Kristo hapa duniani. Je, ulikuwa ukijua hiyo, kijana mtazamaji na msikilizaji? Mada ya mwaka huu,
Communion en action.
Communion in Action ama ushirika katika matendo, inatualika si tu kuamini bali kuonyesha imani yetu kwa vitendo, kwa sababu imani pasipo matendo imekufa.
La communion s'exprime dans le livre de Actes 4, le verset 31. Dans ce passage, nous voyons les disciples de Jésus unis ensemble. Malgré les défis, la situation qu'ils traversaient ce moment-là, ils se sont unis ensemble en communion, dans la même maison, en train de louer, en train de prier Dieu.
Maanake ni siku yenye tunaweza kuwasaidia watu ambao hawajiweze, watu ambao wamekomaa sana, vile vile sawa serikali yetu, vile vile sawa watu ambao hawana msaada yoyote, tunaweza kuwasaidia.
Dunia ina magumu mengi, maumivu, changamoto, lakini Mungu anataka kutumia vijana kama wewe na mimi kuleta tumaini, kuleta upendo, kuleta nuru kwa watu wanaotuzunguka. Hivyo basi, tusibaki kanisani tu, bali tuende kwa jamii kuwasaidia wenye uhitaji, kuwasaidia wafungwa, wajane, kuwafariji waliovunjika moyo, kuwatembelea wagonjwa, wafungwa, mayatima, wakongwe na kuwahubiri Injili kwa upendo.
Nous t'invitons à prendre part de cette journée mondiale de la jeunesse adventiste, Global Youth Day, journée mondiale de la jeunesse adventiste.
Basi nilipenda ndugu msikilizaji, unapojiandaa kutayarisha siku hii ambayo itakuwa le 21 Mars katika mwaka huu, basi Mungu akubariki zaidi kwa kuweza kujitayarisha ili kuweza kusaidia watu ambao hawajiweze, watu ambao ni watu ambao tunawasahau katika mahubiri.
Kila tendo njema kijana unayoifanya ni ujumbe unaoonyesha watu kwamba Yesu bado anawapenda. Vijana, huu ni wakati wetu wa kusimama kwa ajili ya Mungu, kutetea kweli, kutetea Injili kupitia matendo. Tuwe kizazi kinachoomba, kinachotenda mema na kinachoongoza na kuangaza nuru ya Kristo popote tulipo. Kwa hivi kijana, nitakualika kuinuka. Dunia inahitaji huduma yako. Jiunge pamoja nami kwenye mwaka huu 2026 tarehe 21 mwezi wa tatu, kufanya matendo mema. Sio tu hiyo, lakini mwaka mzima tuendelea kutenda mpaka Yesu aje. Je, ni kusudi lako? Jiunge nasi. Mungu akubariki.